Kisumu namba 42. Kwingineko, wafanyabiashara katika sekta ya uuzaji vyuma vikuukuu wamependekeza kubadilishwa kwa sheria ya mwaka 2015 wanayodai inawakandamiza katika biashara hiyo. Wafanyabiashara hao waliofika mbele ya kamati ya biashara ya bunge wanasema kuna haja ya kuwahusisha kubuni sheria mpya itakayotoa mwongozo katika sekta hiyo. Wakati huo huo, baraza la kudhibiti biashara hiyo limelalamikia ukosefu wa wafanyakazi wa kutosha wa kuhakikisha sheria inafuatwa ipasavyo.
Pitia hapa. Wewe pitia hapo nyuma. What the new amendment is asking for. Okay.
Dealing with such people through our registers. Number one is by denying some people certificates of operations and working with the police to ensure that such people are weeded out. Therefore, for the first time, we have an industry that has an organization. We have associations that have taken interest, that have taken care of the industry. And going forward, possibly this is a change industry. It's no longer the industry. This is the 1960s industry, which was very, very organized. And we request your team to give us space so that we can work together, especially the associations plus the Scrap Metal Council. And as we look forward to working together and changing this, mutilating this bill.
That this is one committee that should be slammed with a very heavy sin tax, serious sin tax. The kind of business these people do, they have really fertilized the women cupboards.
So in this license, agent is a dangerous person. We have to have three tiers. Collector ni mtu mdogo, dealer medium, exporter kubwa, three tiers. So please consider removing agent because you have brought us here. It is going to help us.
Tuelekee kaunti namba 31 ambapo gavana wa kaunti ya